بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. Allahumma amin. Leo tukiwa katika risala yetu Durusu Ramadhania, tukiwa katika darasa la pili, ahkamu saumu, hukumu za funga, hukumu za funga. Na yawezekana tukisema hukumu mara nyingi ile neno twalisikia, lakini hivi nini maana ya hukumu? Nini maana ya hukumu?
Mimi kwa ninavyoelewa mimi hukumu ni lile jambo ambalo limewekewa mipaka, kwa hiyo katika utendaji wake ulibakia katika hiyo hiyo mipaka,
Ndio maana hukumu.
ndio hukumu kwa ninavyofahamu mimi.
Haya, barakallahu fik, walakin laysa hakadha, walakin barakallahu fik bijtihadik insha Allah. Tukisema hukumu, maana ya neno hukumu maana yake ni agizo. Hukumu maana yake ni nini? Agizo linalotoka kwa Allah kwenda kwa waja wake, ndio maana ya hukumu. Sasa hilo agizo ima liwe la lazima au la kwamba si lazima, mfano kama vile sunna, si mubah na mfano wake. Kwa hiyo tukisema hili jambo hukumu yake ni haramu, maana yake agizo kutoka kwa Allah hili jambo ni nini? Haramu. Tukisema hili jambo hukumu yake ni halali, maana yake agizo linalotoka kwa Allah, agizo hilo linasema hili jambo nini? Ni halali. Kwa hiyo tukisema hukumu maana yake ni agizo linalotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukisema ahkamu saum, tunakusudia yale maagizo ambayo Allah ameyatoa, maagizo hayo yafuatwe katika ibada ya funga, ili ibada yako ihesabike kwamba ni sahihi, lazima kufuata maagizo hayo. Ma huwa al-aslu, ni ipi asili? Fi wujubi somi, katika wajibu wa funga. Imeeleweka hiyo? Nini maana ya asili? Tusibakie tukaambiwa maana asili ya kuwajibika funga, yani asili kivipi? Kivipi? Bado. Hapo akisema asili maanake dalili. Maanake nini? Dalili. Ya neno aslu katika matumizi katika fiqh lina moja ya maana kubwa ni dalili. Ndio maana tunasema kwamba bwana, hilo jambo halina asili katika dini, si kwa maana ilikuwa halipo, halina dalili. Ndio maana tunasema bwana, maulidi hayana nini? Hayana asili katika dini, maana yake hayana nini? Dalili. Kwa hiyo aslu maana yake dalili. Kwa Hiyo shekhe hapa asema ma huwa al-aslu, ni ipi dalili fi wujubi saumi, katika uwajibu wa kufunga. Al-aslu, dalili, fi wujubi saumi, katika uwajibu wa kufunga, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba, kama ilivyofaradhishwa, ala alladhina, kwa wale ambao, min qablikum, waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha nani? Allah. Wa qawluhu ta'ala, faman shahida minkum, yule atakayeshuhudilia miongoni mwenu, ashahara, ule mwezi, falyasumhu, basi afunge. Hata akaushuhudilia mwezi, yani mwezi ukaingia, yupo ni mzima wa afya, si mgonjwa, basi afunge. Shurutu wujubi saumi, sharti za kuwajibika kufunga. Udhkur, taja shuruta, sharti ujubi saumi, za kuwajibika funga. Shurutu wujubi saumi, sharti za kuwajibika funga, khamsatun, ni tano. Wahia, nazo sharti hizo, alislam, lazima mtu au muislamu, lazima mtu awe muislamu. Huyo anayetaka kufunga awe muislamu. Fala yasihu saumu, haisihi funga, min kafirin, kwa mtu kafiri, hata yashhada, mpaka ashuhudilie, an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sharti la pili, alaqlu, kuwa na akili. Fala yasihu saumu, haisihi funga, min majnunin, kwa mtu majnuni, mtu mwendawazimu. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rufia alqalamu, imenyanyuliwa kalamu. Kalamu si yaandiko unayoyafanya. Sasa Mtume asema kalamu imenyanyuliwa, haiandiki. An thalathatin, kwa watu watatu, kalamu kwao haifanyi kazi. Anisabiyi, mtoto mdogo, hata yablugha, mpaka atakapobaleghe. Mtoto mdogo mpaka abaleghe, ndio kalamu yake huanza kufanya kazi. Wa anin naimi, pia aliyelala, mtu akilala kalamu yake haifanyi kazi, hata yastaiqidha, mpaka atakapoamka. Wanasema wanachuoni, hata kama umelala na mtu ukamuua, umelala usiku ukaota bwana wafukuzwa na jambazi, ukachukua kisu ukamchoma, kumbe wamchoma mtu uliyelala naye pale karibu, basi hakuna kisasi. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya tukio kipindi ambacho hauna nini? Hauna akili. Kwa hiyo ukilala hauna akili, yani akili zote zinaondoka. Sawa, akili zile zinaondoka. Kwa hiyo ukilala hauna nini? Hauna akili. Sio maana usilale usiku utoe macho tu hivi, kwa sababu umeambiwa kwamba ukilala hauna akili. Ndio iko hivyo. Wa anil majnuni, na kwa mwenda wazimu, kalamu pia imenyanyuliwa kwa mwenda wazimu, hata yafika, mpaka atakapopata akili. Wa anil majnuni, na kwa mwenda wazimu, hata yafika, mpaka atakapopata akili. Akili ile ikianza kurudi, ndio kalamu yake pia ianza kufanya kazi. Kabla akili haijarudi, kalamu yake haifanyi kazi. Hilo ni sharti la pili, kuwepo kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo katika hadithi pametajwa watu wangapi? Watatu, ambao hawana nini? Hawana akili. Kwa hiyo funga kwao si lazima. Jambo la tatu, albulughu, kubalighi.
Fala yajibu saumu, si wajibu funga ala saghiri, kwa mtoto mdogo. Fala yajibu saumu, si wajibu funga ala saghiri, kwa mtoto mdogo, hatta yablugha, mpaka atakapobalighi. Hatta yablugha, mpaka atakapobalighi. Lakini idha kana sabiyu, akiwa huyo mtoto mumayizan, ni mumayiz, yani anajua kupambanua ili zuri ili baya, ni mumayiz. Waswama, na akafunga, saha saumuhu, itasihi funga yake. Waswama, na akafunga, saha saumuhu, itasihi funga yake. Jambo la nne, alqudratu, uwezo, ala saumi, wa kufunga. Inawezekana umebalehe, una akili zako, lakini kudra ikakosekana, uwezo wa kufunga. Kwa hiyo mfungaji ili atakiwe kufunga lazima kuwe na sharti la nne ambalo ni alqudra, awe na uwezo wa kufunga. Fala yajibu saumu, si wajibu funga, ala man, juu ya yule ambaye la yaqdiru, hawezi, alaihi, juu yake hiyo funga, kamaridhi, kama vile mgonjwa. Fala yajibu saumu, si wajibu funga, ala man la yaqdiru alaihi, kwa yule ambaye haiwezi nini funga, kamaridhin, kama vile mgonjwa. La yurja buruhu, haitarajiwi kupona kwake. Mtu ambaye hatarajiwi kama atapona, huyu sio lazima afunge, sio lazima kufunga, lakini atatakiwa kulisha. Jambo la tano, adamu imani, kukosekana kwa kizuizi. Almani ni kizuizi. Adamu imani, kukosekana kwa nini? Kwa kizuizi. Kizuizi kikikosekana utatakiwa kufunga. Kizuizi kikiwepo hautatakiwa kufunga. Fala yajibu saumu, si wajibu funga, ala alhaidhi, kwa mwenye hedhi, wanufasa, na wenye nifasi. Kwa hiyo ukiwa na hedhi na nifasi hutakiwi kufunga. Ukiwa na nini? Wakiwa. Sawa. Kwa hiyo wakiwa na hedhi na nini na nifasi hawatakiwi kufunga. Na arkanu saumi, nguzo za funga. Arkanu saumi, nguzo za funga. Udhkur, taja arkana saumi, nguzo za funga. Arkanu saumi, nguzo za funga, ithnani ni mbili. Ithnani ni mbili. Wahuma, nazo kwanza, anniya, kutia nia. Huyu mfungaji lazima atie nia. Na tukisema nia, jamani, sio ile nawaitu nawaitu sauma ghadi sauma ghadi anada anada shahri Ramadhani ya Ramadhani hadhihi sana hadhihi sana lillahi taala lillahi imana imana. Nia ndefu, hata kwenye hadithi haikuja hivyo. Mtume alisema innamal a'malu binniyati tu, hadhihi sana hadha shahri lillahi taala imana wahtisaba wa billahi alkarim.
Na kibwagizo mwisho. Kwa hiyo nia hii ni uzushi, wala hatuna mashaka sisi kwamba nia hii ni nini? Ni uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwalimu wetu wa kwanza, na Mtume alisema khudhu anni manasikakum, ibada zenu mchukue kutoka kwangu mimi, sio kwa mtu mwingine, mimi ibada mchukue hapa. Sasa ibada wachukua kwa wazee wa msikiti, si wakina nani, shauri yako. Lakini Mtume alisema ibada mchukue kwangu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni an-niyya, li hadithi Aisha radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Mtume amesema man lam yubayyit siyama, man yule ambaye lam yubayyit hakutiania asiyama ya funga, lam yubayyit hakutiania ya funga tokea usiku, kabla tului alfajiri, kabla ya kuchomoza kwa alfajiri, lam yubayit hakutiania ya funga. Mtume anasema man, yule ambaye lam yubayit hakutia nia tokea usiku, asiyama ya kufunga kesho, kabla tului alfajiri, kabla ya kuchomoza kwa alfajiri, fala siyama lahu, huyo hana nini? Anafunga. Na ukiamka asubuhi sio uende ukale, unajizuia hivyo hivyo mpaka magharibi. Kwa nini? Ile siku pia watakiwa kuiheshimu, kwa sababu ile siku sio siku ya kula. Kwa hiyo wewe umefanya taksiri, umefanya uzembe mpaka ukapitiwa, haukutia nia. Kwa hiyo ukiamka asubuhi usiseme kwa sababu sikutia nia usiku basi naendelea kula. Hapana, takiwa uendelee na kujizuia. Rawahu Ad-Daraqutni rahimahullah ta'ala. Jambo la pili, al-imsaku, kujizuia, anil mufattirati, kutokana na vile vyenye kufunguza. Ujizuie na vile vyenye kufunguza. Biqauli llahi ta'ala, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga mpaka usiku. Ila katika moja ya maana ya kazi ya ila inaitwa ni harfu ghaya, inaitwa ni harfu ghaya, herufi inayojulisha kikomo. Thumma atimmu siyama, kisha timizeni funga, ila mwisho wa kufunga ni al-laili, usiku ukiingia tu hakuna kufunga tena. Ndiyo kazi ya ila hapa, ina maana ya nini? Ya alghaya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga. Kwa maana hapa katikati kisipatikane kufanya kitu ambacho kitaharibu nini funga yako. Mubtilatu somi, vibatilishi vya funga. Addit, taja. Na tukisema addit kuna tofauti ya kusema udhkur, taja, na kuna tofauti ya kusema addit. Udhkur si lazima utaje moja mbili tatu. Ukiambiwa taja sharti za swala, hata ukitaja moja umetaja. Lakini ukiambiwa addit kadha, manake kitaje katika njia ya kukihesabu, hiki cha kwanza, hiki cha pili, hiki cha tatu, hiki cha nne. Ndio maana addit, taja kwa kuhesabu. Kwa hiyo taja vibatilishi vya funga. Mubtilatu saumi, vibatilishi vya funga, ashara ni 10. Ni vingi. Ni vingapi? 10. Wengi tunajua kula tunakunywa, lakini shekhe hapa asema ni 10. Wahia navyo, kwanza al-aklu amdan, kula kwa kusudi. Washurbu amdan, kunywa kwa kusudi. La tatu aljimau, kufanya jimaa.
Kufanya nini? Jimaa. Hivi vitu vitatu vinafunguza. Kisha asema faidha akala swaimu, ikiwa atakula mfungaji, akala swaimu, atakula mfungaji, au shariba, au akanywa, amidan, kwa kusudi, hali ya kukusudia, amidan, hali ya kukusudia, au jamaa, au akafanya jimai, yabtulu saumuhu, inabatilika nini? Funga yake. Kuna maelezo kwamba je, mtu akifanya jimai kwa kusahau, jimai mtu amesahau kwamba ni Ramadhani hii, akamrukia mkewe kama ndege chap chap, anafanyaje? Ni masaili yapo, lakini ni jambo ambalo kufikirika kwake kidogo kuna ugumu, sababu ni kweli kama wewe umesahau, pia mke amesahau pia, mpaka uanze mkadima, labda useme nabaka. Hivi kweli mtu anaweza kumbaka mkewe? Hawezi, mpaka mwanze mkadima, mkadima wa kwanza, mkadima wa pili, hujakumbuka tu. Kwa hiyo jimai ni jimai tu. Ama idha akala, ama atakapokula, au shariba, au akanywa, nasiyan, hali ya kusahau, fala yabtulu saumuhu, haibatiliki nini? Funga yake. Akila, ama idha akala, akila, au shariba, au akanywa, nasiyan, kwa nini? Kwa kusahau, fala yabtulu saumuhu, haibatiliki funga yake. Kula mpaka umalize, lakini iwe sharti umesahau, sharti iwe umesahau. Umeletewa makoko ya maulidi ukayala yote mfuko mzima, baadaye ndio wakumbuka, kumbe nilikuwa nimefunga. Hiyo ndio sharti. Lakini unakula, yani unapoteza yale mawazo kwamba nipo Ramadhani, huyu unajidanganya mwenyewe. Jambo la nne asema taamudul qai, kukusudia kutapika. Kukusudia kutapika, yani mtu akakusudia kujitapisha, huyu pia afunguza. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa in istiqaa, na ikiwa mtu istiqaa amejitapisha, wa in istiqaa, ikiwa mtu atajitapisha, falyaqdi, basi aje kulipa. Falyaqdi, aje kulipa, maana ile siku haihesabiki. Akijitapisha mtu, Mtume anasema wa in istiqa, ikiwa mtu atajitapisha kwa kusudi katika mwezi wa Ramadhani, Mtume anasema falyaqdi, aje kuilipa ile siku ameiharibu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Jambo la tano, al-inzalu, kuteremsha manii. Al-inzalu, kuteremsha manii. Amubashara, ima mubashara, moja kwa moja kwamba kuna kitu wafanya, awili istimna. Istimna kwa lugha nyepesi tunasema kujichukulia hatua mkononi, ndio huitwa nini? Istimna. Mtu ajifanye eti subiri nijiangalie kama mimi ni mzima. Hii inaitwa nini? Istimna. Na hapo chini shekhe ameeleza namba 2, amesema bisababi lamsin au takbili. Istimna inapatikana ima kwa sababu ya kugusa, ukatikisa bomba, au takbili, au kubusu nini, kubusu, kumbatia kitu, mwanamke ukamshika kiuno mpaka unajua kuna mtu Allah alivyomuumba ana maradhi, basi akimshika tu mwanamke hivi utasema chichi, basi yani kashaweza kila kitu. Ni uko na maradhi shekhe, akimshika tu mwanamke kashamaliza kila kitu. Kule Dar es Salaam kuna mtu ashakamatwa, unajua zile nini zile dadaa za Dar es Salaam zile, mtu umeshikilia hivi alafu mbele yako amesimama nani?
Mwanamke dakika moja tu watu wanaangalia kwenye suruali pale, pamejaa maji pale. Kuna watu wana maradhi shekhe, hawawezi. Kwa hiyo mimi kuna watu nawashauri, hata mkitembea msipende kutembea na visuruali. Mtu ana kasuruali kamebana, halafu ana kashati kameishia kwenye kiuno. Sasa kuna dharura ni nyingi. Kuna muda huyu mzee hana adabu mbele za watu wasimama hivi. Sasa unashindwa unamfichaje sasa huyu? Lakini ukiwa na kanzu kidogo wajua nitamficha vipi. Kidogo kanzu unajua kustiri. Kwa hiyo tujitahidi tusipendelee sana kuvaa visuruali ambavyo havina sitra, utakuja kuaibika. Yaani mtu anakufasiri kabisa ule jamaa ule, yule bwana ana maji, aende akaoe, aende, taonekana tu. Kwa hiyo si jambo zuri kwa talibul ilmu unapotembea ukawa na nini, na kisuruali halafu shati imeishia wapi? Kwenye kiuno, maana yake haijateremka vizuri kukustiri. Hii ni tatizo. Ikitokea dharura, kuna misukumano njiani, wanawake wanapita na wanasema jicho bwana halimkosi mtu. Yaani kuna ile kwamba utaficha ficha, ila kuna sehemu tu utapita hivi naye atapita. Na kuna mwanamke ukimuona tu basi shetani anakuambia hebu angalia tena, umekosea kuona, hebu angalia. Basi ukiangalia tu tena ushaharibikiwa. Nasallallahu salam. Kwa hiyo hili jambo linaharibu nini? Funga. Inzalul mani, kuteremsha manii imma katika njia mubashara. Mubashara ni moja kwa moja, moja kwa moja, ima mtu afanye jimai au istimna, au mtu akajigusa akatokwa na hayo maji, au akamshika mtu mwanamke mpaka akatokwa. Hii inaitwa nini? Istimna. Yaani ni kitu ambacho umekusudia kufanya. Ndio maana yani istimna ni kukusudia kukitoa kitu kwa kusudi, kuyatoa ile maji kwa nini? Kwa kusudi. Ndio maana istimna. Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo katika mwezi wa Ramadhani, funga yake inakuwa imeharibika. Na kuna fatwa ya Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah mrehemu. Hii fatwa inasambazwa, lakini watu wanaijengea fikra mbaya. Sheikh Al-Albani rahimahullah, yeye anasema vyovyote iwavyo, kama mtu atatoa manii yake si katika njia ya jimai, asema funga yake ipo katika mwezi wa Ramadhani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ana fatwa hiyo, lakini wanawachuoni wa zama zetu ambao waliishi naye wamemkosoa kwamba hapana, hapa shekhe kateleza. Kwa hiyo mtu asije akachukua hii fatwa akaingia kwenye Google akaikuta huko akaona nimepata pahala pa kujishia. Kwanza ni jambo ambalo halifai. Walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika. Kwa hiyo waraa dhalika inaingia vyovyote vile, yani ukitoa manii yako ukayaweka pahala ambapo si pahala pake, unaitwa faman ibtagha waraa dhalika. Kwa hiyo kuyaweka manii yako pahala sahihi, ima uwe na mke sawa, ni wewe mwenyewe utafanya utakavyo, au uwe na nani? Na mtumwa. Kwa maana mtumwa tulishaeleza katika darasa za kitabu Umdatul Ahkam, sio mfanyakazi, nani? Mtumwa wale wa zamani ilikuwa mtu aruhusiwa kulala naye kitokea kwamba amemtamani na nini, sawa. Kinyume na hivyo, labda uote, sawa, bila ya kuota. Wallahu aalam, sijajua, inawezekana watu wana njia zao nyingine. Kuna mtu mwingine akikaa tu hivi, kumbe uko mbali anawaza, hapa Fatuma amekuja, hapa amevua, kwa hivi sasa mtu ametoa jicho hivi, hata umuite aitiki, mara utamvuruga.
Nasallallahu salam. Jambo la sita, alhaidhu wan nifas, hedhi na nifasi pia hivi vinaharibu funga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, alaysa idha hadat almar'a, hivi haikuwa anapopata hedhi mwanamke, lam tusalli wala tasum, hafungi wala aswali. Mtume anauliza alaisa, hivi haikuwa idha hadat, pindi anapopata hedhi mwanamke, lam tusalli, haswali, wala mtasum, wala hafungi. Jambo la sita, aljununu, uenda wazimu. Faidha junna, ikiwa mtu atakuwa mwenda wazimu, junna, amekuwa mwenda wazimu, majnunu Laila, junna fi hubbi nisa, kama anavyosema mshairi, mwenda wazimu wa Laila, junna fi hubbi nisa, amekuwa mwenda wazimu kwa sababu ya kupenda nini? Wanawake. Kwa hiyo asema faidha junna, kiwa mtu atapatwa na uenda wazimu, fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan, wa huwa saimun, akiwa amefunga, yabtulu saumu, hubatilika funga yake. Yabtulu saumu, hubatilika funga yake. Ikiwa mtu atapatwa na uenda wazimu mchana wa Ramadhan akiwa amefunga, funga yake ni batil. Yabtulu saumuhu, hubatilika funga yake, funga yake hubatilika. Jambo la tisa, arriddatu, kuritadi. Aadhana Allahu minha, atukinge Allah na jambo hilo. Allahumma amin. Faman irtadda anil islam, yule atakayeritadi akaacha Uislamu, faqad aftara, kwanza huyu amefungua. Wala khilafa fi dhalik, wala hakuna khilafu katika hilo. Wala khilafa fi dhalika, hakuna, yani hatuna mzozo katika hilo. Hakuna wanaosema kwamba mtu akiritadi bado funga yake ipo, na kuna wengine wanasema akiritadi funga yake haipo. Khilafu hiyo hakuna. Waislamu wote tunakubaliana mtu akiritadi funga yake nayo haipo. Jambo la kumi, alhuqanu alghidhaiya, nini ile mifereji ile waita nini? Zile kuna ya chakula, si mishipa ya chakula, si wanaita, yaani kuna muda mtu hawezi kula isipokuwa nini?
Mishipa ya chakula.
Mirija. Alhuqanu alghidhaiya, mirija ya chakula. Alhuqanu alghidhaiya, mirija ya chakula. Alhuqanu asema hii mirija, idha lam takun tughni, ikiwa idha lam takun, ikiwa haikuwa, idha lam takun, ikiwa haikuwa, idha lam takun, ikiwa haikuwa, tughni, inatosheleza, anil akli, kula, washurbi, na kunywa, fala tuftiru, basi haifunguzi. Ikiwa haitoshelezi, ikiwa haitoshelezi kula wala kunywa, anil akli washurbi, kula na kunywa, fala tuftiru, mtu afungue. Ile mirija ile ikiwa haimpi mtu chakula wala kunywa, hapati nguvu ya kula wala nguvu ya kunywa, basi haifunguzi. Ama idha kanat, ama itakapokuwa hiyo mirija, ama idha kanat, ama itakapokuwa bimathabati al-akli, ipo katika nafasi, mathaba ni nafasi, bimathabati al-akli, ipo katika nafasi ya kula Washurbi, na kunywa. Yani ikiwa ile mirija imewekwa kwa lengo kuwa yule mgonjwa ale au anywe, au kana fiha, au ikawa katika ile mirija taghdhia, kuna chakula, au kana fiha, au ikawa fiha, katika ile mirija taghdhiyatun, kuna nini? Chakula, liljismi, cha mwili, liljismi, cha mwili, chakula cha mwili. Fa innaha, hakika chakula, hakika mirija hiyo, fa innaha, hakika mirija hiyo, muftiratun, inafunguza. Fa innaha, hakika mirija hiyo, muftiratun, inafunguza. Ikiwa mirija ipo katika mwili wa mgonjwa lakini haileti chakula wala kinywaji, haifunguzi. Ama ikiwa imewekwa ile mirija kwa lengo kwamba ule mgonjwa ale anywe, au ile mirija inampa nguvu ya chakula, yani sasa na mtu aliyekula, basi mirija hiyo itakuwa inafunguza. Kwa hiyo muda huo yule anayetumia mirija hiyo ajue kabisa anadaiwa, atumie, si kwa maana ni haramu kwake, si mgonjwa, atumie, lakini ajue baada ya kupona nadaiwa, natakiwa kulipa.